Tommy huyo. Tommy ndo kaenda kukuzalilisha wewe.
Yaani nakwambia amenitukana kaka, ni mpaka nimejisikia vibaya. Kwani umaskini wetu sisi ni shida kweli? Au kaka, kuna labda kuna kitu ambacho mshai kufanyia na huyo Tommy, labda mimi nikawa sijui eh? Kaka Alvin,
Wala hata hakuna kitu chochote Mayasa. Nisubiri hapa sawa? Mimi kuna sehemu nataka niende hapa hivi mara moja alafu narudi sawa?
Oh. Jamani, naona leo unavyojituma sio kawaida. Yaani nikusikia tu taarifa kama nataka nikuchukulia apartment tu, ndo furaha zote hizo. Ni vitu vidogo sana kwangu hivyo. Eti haya sasa, je, kwa mfano labda ndo ningekuambia sasa nataka nimekununulia nyumba. Ha? Sasa ungekuwa una furaha mpaka uzimie sasa. Kwa hiyo furaha uliokuwa nayo.
Hivyo vitu vidogo kwako, lakini kwangu mimi vikubwa sana. Kwanza hata kukaa kwenye apartment sijawahi, nazisikiaga tu. Sasa just imagine.
Eh. Sasa sikilizeni nyinyi. Mnavyotaka nyinyi, mimi leo ndo nataka.
Unasemaje huyu?
Oa, umekuja kishari mwanangu. Oa mdogo wangu namaliza mwenyewe hii kesi. Oa mimi nilikuwa namtafuta huyu kinda. Ai! Oa, dharau, oa dharau. Achana naye. Oa, madharau. Oa, niachie nimalize na mimi mwenyewe. Oa.
Cassandra, kiukweli mimi hali ya ndoa yangu inazidi kunikatisha tamaa. Unajua mi naona kila nikijaribu kupambana, kila nikijaribu kumfanya mume wangu basi akae kwenye mstari, ndo jinsi ambavyo nazidi kumpoteza. Yaani Neli amekuwa anani stress, ananipasua kichwa, mimi nashindwa hata kumuelewa. Hivi ya zamani alianza taratibu, leo analala nyumbani, kesho halali, kesho kutwa analala, inayofuata halali. Lakini sasa hivi imefikia hatua anakaa kabisa huku hata wiki nzima. Hivi huyo ni mwanaume gani Cassandra? Ni mwanaume wangu au ni ligumegume? Mbaya zaidi hata huko anapokwenda kulala huko, pesa inayotumika ni pesa yangu mimi. Yaani kazi zangu zinichanganye, mtu pia nyumbani anichanganye. Hivi inakuja kweli? Tena mtu huyo hafanyi kitu chochote kile pasipo na pesa yangu mimi. Hivi ni nini hiki lakini? Unajua mimi naona najaribu kuandika maandishi kwenye ufukwe wa bahari. Likija wimbi kubwa tu maandishi yote yanafutika na kuna baki hakuna kitu ambacho kinaweza kusomeka.
Nakuelewa sana Amina. Nadhani tumeshaongea sana kuhusu hili swala la mume wako, mpaka sijui sasa hivi nikwambie nini. Tumeshafanya kila njia. Amina, mimi sina la kufanya kwenye hili zaidi ya kukuomba uendelee kuvumilia na kwenda kumlilia Mungu.
Hakuna ambacho naweza kufanya, hakuna. Yaani unajua nimechoka, na nikisema nimechoka namaanisha nimechoka kabisa. Yaani hata nguvu ya kujiamsha tu kuendelea na safari sina, siwezi, nimeshindwa mimi. Kama kupambana nimepambana sana tu, kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu nimemshirikisha sana, lakini pengine najaribu kung'ang'ania hatima ambayo sio hatima yangu.
Amina, una maana gani nao maneno yako? Unataka kuniambia unataka kukata tamaa?
Sio nataka, nimeshakata tamaa, nimeshakata tamaa Cassandra, na ninachoona hapa solution ni mimi kuomba talaka. Yes, nataka nifanye prosesi zote za mimi kutalikiana na Neli.
Naweza labda sijakusikia vizuri. Amina, unajua wazi hili Mungu haliruhusu. Hauruhusiwi wewe kuomba talaka. Tunatakiwa kuendelea kumuomba Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Kwa nini unataka kukata tamaa haraka hivi?
Nafanyaje sasa eh? Hebu niambie wewe, mimi nifanye nini hapa? Nimeshajaribu kadri ya uwezo wangu, lakini yeye hataki.
Labda yeye hataki hii ndoa na mimi ndo ninayemng'ang'ania. Pengine ni hivyo. Sasa wote nimpe anachokitaka. Yes. Mimi nimpe anachokitaka.
Amina, unaonaje usikimbilie moja kwa moja kwenye talaka? Labda mpeane muda kidogo wa kukaa peke yenu, au labda we uchukue likizo hata miezi 2. Labda kila kitu kitakaa sawa. Swala la talaka ni la haraka sana Amina kulifanya.
Unajua nini? Umeshanishauri vingi vizuri. Vizuri mno. Na hata hapa nilipofikia ni kwa juhudi zako wewe. Pengine kwa nguvu zangu mimi binafsi ningeshakata tamaa kitambo tu. Lakini wewe na ushauri wako na matumaini yako ndio umenifanya mimi nifike hapa nilipo. Lakini kwa sasa Cassandra, sikufichi, nimeshakata tamaa. Nahisi nimeshafika mwisho wa safari yangu. Na siwezi hata kunyanyua hatua moja kuendelea. Siwezi.
Sawa Amina, mi siwezi kukupinga kwenye hilo. Kwa sasa hivi mi nitakuacha ufanye kile ambacho moyo wako unataka. Lakini mi nina swali moja kwako. Utakapoomba talaka kwa mume wako na labda akakubali ukasaini na yeye akasaini, kuna mtu mwingine labda unamfikiria ambaye atakuwa furaha yako, au utaendelea tu kuwa single maisha yako? Labda utaendelea tu kupambana kutafuta furaha yako wewe mwenyewe.
Kaka Alvin, unaenda wapi sasa?
Ah, mdogo wangu na majanga kidogo.
Kaka, unajua mimi sikuelewi. Umeondoka hapa uko hai hai, unarudi hapa unasema una majanga. Shida ni nini kwani?
Unajua kusema ukweli Mayasa, tukio lililonisimulia mimi pale muda ule, kiukweli nilishindwa kabisa kuidhibiti hasira yangu na kuicontrol akili yangu, nikajikuta nimefanya maamuzi ambayo sasa hivi nahitaji kuyalipia kwa sababu yanauteketeza moyo wangu. Mimi nilitoka hapa nikaenda kuzungumza na Tommy ili nimuulize sasa kwa nini amechukua hatua ya kukudhalilisha wewe, eh? Wewe mbona umemfuata tu kiustaarabu nyumbani kwake? Kwa nini akudhalilisha? Naongea naye yeye anaanza tena kufoka. Sasa anafoka, mimi akili yangu haiko sawa, tayari ameshakudhalilisha. Nikampiga. Sasa kumpiga nimemuumiza. Sasa baada ya kumuumiza pale, sasa naanza kumuonea imani tena. Yaani naumia, kwa nini yuko vile? Ndo nimekuja hapa nyumbani nichukue angalau kiakiba kidogo kile ambacho tulikuwa tumeweka ndani, niende nikampeleke hospitali kwanza apate hata huduma ya kwanza.
Yaani unachukua pesa kwa ajili ya kumtibia mtu ambaye ametuchokoza wenyewe? Hapana kaka. Mimi siwezi kukubaliana na hilo. Mimi siwezi kukubaliana na wewe kabisa. Yaani hiyo akiba ndio iliyobakia hapa ndani ndio inayotusaidia sisi, tunakula tunafanya kila kitu. Haya, unataka umpelekee yeye afu sisi tunaishi vipi hapa?
Mimi nakuelewa Mayasa, nakuelewa kabisa kabisa. Nisamee kwa hili, lakini kama nilivyokuambia mimi moyo wangu unateketea, siwezi nikamwacha yule anaendelea kuhangaika kama vile. Mimi nakuahidi nitapambana zaidi ya nilivyokuwa napambana mara ya kwanza, nitarudisha hii akiba.
Hapana kaka, mimi hiyo pesa uondoki nayo hapa. Irudishe tu ndani kwa kweli. Yaani wema huo mimi sina kabisa. Yaani kaka wewe sijui unajifanya, yaani siwe ni Mungu. Mimi unanikwaza ujue. Yaani mtu katukosea, mtu kanifokea mimi mdogo wako, baadaye kakupiga wewe, afu unataka yaani ukamuguze nini sasa? Sasa kuguza na ndugu zake huko. Ah.
Unakosea mdogo wangu, unakosea Mayasa, unakosea sana sana. Na unanifanya nifikirie sasa elimu yangu unayokupa kila siku hapa nyumbani, kumbe aga inaingilia huku inatokea huku. Hautakiwi wewe kuwa na roho ngumu, hata kama mtu anakufanyia ubaya na wewe ukamlipizia ubaya, usimfanyie ubaya moja kwa moja.
Na wewe ulipizi ubaya, wewe unatakiwa umuonyeshe kwamba mimi sipo katika hatua hii, lakini sio wewe kukaa na ubaya moyoni, kutengeneza chuki ambazo hazina msingi. Hutakiwi kabisa kuwa binadamu wa design hiyo. Kwa sababu haya maisha yote sisi tunapita, tutakufa. Hiyo tumekaa na hiyo akiba mule ndani, yule kafa. Na sisi humu tumeamka tumekufa. Hiyo akiba atatumia nani? Cha muhimu katika huu ulimwengu ni uhai kwanza na utu. Tutatafuta tu mdogo wangu, acha tukamtibie, huenda tukampa somo na yeye pia akawa ni miongoni mwa watu ambao sasa sio wa kutafuta mabifu, sio wa kuwekeana vinyongo.
Yaani kwa jinsi ninavyomfahamu Tom, akipona kaka atakuja kutuchomea hii nyumba. Akili yake si unaijua?
Oh.
Wewe mwache aje achome nyumba, aje afanye anachojisikia, lakini acha kwanza tutimize hichi tunachokitaka kukifanya mdogo wangu, na natamani na wewe uwe na moyo thabiti kabisa. Sawa? Sawa. Ngoja basi mimi nimwaishi hospitali hapa mara moja. Nakuja, sawa?
Kila alfajiri naamka mapema, mtaa kwa mtaa natafuta riziki tena, makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha ziada mezani kula. Nikipita watu wengine wanacheka, wajui mzigo ninaoubeba, machozi yananitoka.
Kwa hiyo Amina, bado utabaki na huo msimamo wako wa kudai talaka?
Yes, bila shaka. Na hapa nilipo nipo kwenye process za kuandaa mazingira ili akirudi tu anakutana na surprise yake.
Lakini Amina, kama ni hili swala la kulala nje, mtu hayupo nyumbani kwa siku nyingi, siku tatu, siku mbili, ungejaribu kwanza kufuatilia, usije ukakuta mwenzio ana matatizo huko, wewe unaandaa talaka.
Cassandra, nifuatilie nini? Au niwe na wasiwasi wa nini? Kama ingekuwa ni mara ya kwanza labda, lakini tabia imekuwa chronic, haibadiliki. Yaani huu ni mwendelezo wa anachokifanya mara kwa mara. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kuwa na wasiwasi hapo. Kama yeye ameamua kufanya, mwache afanye. Mimi siwezi kumpinga tena.
Hakuna shida, ila unaonaje kama tukienda labda kituo cha polisi, tukaulizie, tupate hata angalau taarifa zake tu. Alafu kishajua yuko sawa, unaweza ukaendelea tu na wewe prosesi zako za talaka.
Nimekosa kazi ya kufanya. Yaani niende nikamtafute mtu mzima. Kuna vituo sijui vya polisi sijui siwezi kufanya hiko kitu. Kipenzi, nikisema moyo wangu umekufa na maanisha umekufa.
Mimi sina la kusema. Rafiki yangu mimi sio Neli. Wewe ndo rafiki yangu. Kwa hiyo furaha yako ni furaha yangu pia. By the way, tunaweza kuendelea basi.
Okay, nashukuru kwa kunielewa. Na usimuingize tena shemeji yako katika mazungumzo yetu.
Alvin,
Kila alfajiri
sijui nianze wapi, lakini kiukweli unisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Nimegundua kuwa na mabavu, kutumia nguvu, hasira, fujo sio vitu vizuri. Lakini umeonyesha moyo wa pekee sana Alvin. Kuna mtu mwingine angenikimbia kwa sababu nimetaka mimi mwenyewe. Lakini wewe umekuja ukatupeleka hospitali, lakini pia leo umekuja kuniona. Sijui ni binadamu aina gani wewe. Una moyo wa pekee sana. Nimejifunza kitu kutoka kwako Alvin. Naomba unisamehe sana. Nisamehe sana. Nimekukosea kaka.
Tommy, katika maisha haijalishi ni namna gani mtakayokutana au mtakutana kwenye hali ipi, ila kinachotakiwa kuangaliwa au kuzingatiwa ni madhaifu ya mwenzako unayatoa vipi yasionekane kama madhaifu tena kwenye maisha yake. Huenda usingeweka bifu na mimi Usingetambua kama kuna jamii ya watu aina fulani unawakosea. Kweli lilikuwa ni kosa, ila sijakuadhibu kwa kosa lako, kwa sababu naamini sio kila mtenda kosa anatambua kama analolifanya ni kosa. Muda mwingine inakuwaga ni hulka ya mtu, makuzi ya mtu, mienendo ya maisha anayoishi inapelekea kupenda sana kuwa na shari na watu, hata kwa bila sababu za muhimu, na huwa wanasahau kabisa matokeo yake. Muda mwingine yanahatarisha kabisa maisha. Hata mimi naomba uniwie radhi sana, kwa sababu sijapenda nilichokifanya kwako, ila hauwezi kuupangia ulimwengu ni namna gani ya kukufundisha katika maisha. Huenda ni funzo ambalo ulihitajika kulipata mapema sana. Mimi sina kinyongo na wewe tena, na nitaendelea kukuchukulia kama ndugu yangu kama ilivyokuwa awali, na ninaheshimu msaada wako kwangu, kwa sababu labda isingekuwa wewe ile siku, huenda ningempoteza dada yangu. Ila hicho hicho kidogo chako ulichokitoa kiliweza kutetea uhai wake, na kuheshimu sana na kuthamini sana katika maisha yangu. Kiukweli nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa kulitambua ulichokuwa unakifanya.
Nisamehe sana bro. Lakini pia nakupa respect kubwa sana. Una moyo wa pekee Alvin. Nimeumbwa katika namna ubishi Alvin. Haya yote yasingetokea. Ni sifa na tamaa tu kaka. Ila asante kwa moyo wako.
Sisi ni ndugu bado Tommy. Tusijali. Mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Kuwa na amani. Na kidogo nimekuletea hapa vitamini hiyo ule kidogo. Unajua wewe mtu wa mazoezi bwana, kwa unapofanya mazoezi utakuwa vitu kama hivyo uwe navyo. Kwa utakuwa upige pige vitamini hiyo kidogo ongeze afya bwana.
Sina budi kukushukuru zaidi Alvin. Mungu akubariki sana.
Amina sana ndugu yangu. Mungu akubariki wewe pia, pamoja utaniombea msamaha pia kwa mdogo wangu. Huenda alikuwa anakifanya kile kwa sababu ya kukulinda kaka yake, lakini mimi nikavuka mipaka kumwadhibu zaidi. Kwa hiyo naomba uniwie radhi pia kwake.
Nitafikishia hilo kaka.
Basi bwana Tommy, mimi acha nikuache. Wewe ugua pole, zingatia dawa maana ndo zitakazokuweka kuwa imara. Acha mimi niwahi nyumbani kule. Sije nikamkuta mtoto jikoni kalala paka pale.
Hamna shida Alvin, mimi nakutegea safari njema.
Basi sawa, shukrani sana ndugu yangu.
Yaani kaka, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani umechukua akiba yote ndani, umeenda kumpelekea huyo mtu. Haya, sasa hivi unachukua suela unaenda kumchukulia tu matunda, unamchukulia. Hivi unajua nashindwa kukuelewa wewe.
Mayasa mdogo wangu, mimi sidhani kama kuna tajiri ambaye amewahi kufilisika kwa kutoa sadaka. Kwa sababu unavyotoa sadaka nyingi, na ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kuteremshia kudra na rehema nyingi katika maisha yako. Kwa hiyo hautakiwi kabisa kuhesabu kile unachokitoa msaada kwa mtu. Yaani kukipigia mahesabu kwamba ningekuwa nacho hichi huenda sasa hivi kingenisaidia mimi katika hali hii. Kile unachokitoa umezamiria kumsaidia binadamu mwenzio, msaidie kwa moyo wote. Haijalishi umetoka kutoa msaada unarudi unakutana na majanga ambayo yalikuwa yanahitaji ile pesa.
Tafuta tena. Sawa?
Yaani mimi nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana kakaangu. Lakini ukija kuangalia huyo binadamu wa kumsaidia itabidi umwangalie ni binadamu gani. Sasa binadamu anakutakia mabaya, wewe unataka umtakie mema kweli? Eh? Yaani huo moyo wako mimi hata kama nipewe bure mimi siutaki kaka. Kwa sababu ni moyo wa kimaskini. Mtu katuchukuza wenyewe. Eh? Wewe umeenda kumfundisha adabu. Sasa hapo kosa liko wapi? Unaenda kuchukua vihela vyetu unaenda kumpelekea yeye kuanza kumtibia. Sasa hivi unampelekea na matunda, unampelekea sijui juisi. Yaani kama unamhudumia yani au acha nikae kimya mimi.
Na kweli bora unyamaze tusije ukaongea sana ukakufuru, kwa sababu mimi siwezi kuacha kutoa kupeleka msaada pale. Chanzo cha matatizo ya yule bwana ni mimi na wewe pia ukiwemo, kwa sababu wewe mwenyewe una makosa. Kwa nini utoke hapa ufate kwenye mji wake? Mtu ameshaanzisha shari, basi mimi nilikukataza hapa nikakwambia usiende, ukaenda. Haya, unajua kabisa mimi mtu akikugusa akikufanyia hata msee siwezi kunyamaza. Ah, nimeenda kule, nimefika ndo yale yaliyotokea. Mtu nimempiga ngumi ya shingo anashindwa kumeza mate, ananionea wivu mimi nikitema zangu mate. Unacheka? Ah. Kweli?
Kwa hiyo hebu ngoja kwanza. Ulipanga kumuua kabisa eti?
Ndio sasa. Hapo kwenye kuua umefika mbali sana. Kumuua nisingemuua. Unaona, nimefika pale nimemchoboka. Choboka choboka kolomeo twa. Mate akitaka kutema chini atoke anatemekea tumboni. Unadhani mchezo ni?
Mimi sema kakaangu nakuaminia. Sasa na nguvu zake ziko wapi hiyo siku?
Nguvu? Mimi nakula ugali hapa kila siku, ugali dagaa, ugali nini? We, tena yuko na kajamaa chake hapo. Kanavaa vile vidude vya wanawake. Watu wamelegea. Mimi nikawa sitaki shari tu. Kwa sitaki shari.
Ah, umenichekesha sasa hivi. Natembea kifua mbele. Mtu akinisonya tu kaka, mtu akinipiga kaka. Yaani sasa hivi kaka kaka kaka, yani utajua wenyewe.
Wewe wachokoze hivyo hivyo. Tukiwapiga na ndio ujue tunaenda kwenye umaskini kwa sababu tutawapeleka hospitali.
Ni siku moja tu ambayo imebaki ya kukamilisha ile kazi ambayo umenipatia. Na hicho kiasi cha pesa ni kwa ajili ya ule mzigo wa kwanza kabisa. Lakini unakumbuka kwamba nilikudokeza kuhusu kuacha kazi. Kwa sasa nataka niishi maisha yangu mwenyewe. Sitaki kufanya tena hizi kazi za kitumwa za kupelekeshwa. Maisha yangu ni bora zaidi. Hii kazi inanihatarishia sana maisha yangu. Nilikufuata mimi mwenyewe kuomba kazi, na leo mbele yako naikataa hii kazi. Sitaki kufanya tena. Unaweza ukaona kwamba ni maslahi yako tu nifanye ili upate pesa, uendeshe maisha yako na familia yako. Japo unanipa pesa, lakini hiyo pesa ambayo unanipa haikizi hata robo ya mahitaji yangu ninayofanya. Zaidi na zaidi inanipotezea tu muda wangu wa kufocus kwenye mambo mengine. Nimekaa chini nimetafakari sana, kiongozi wangu. Hapana, wakati umefika wamekuwa huru. Sijui unanielewa, sijui.
Wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana kwa sababu uelewi madhara yake, lakini mimi ninayeelewa najua sumu gani unaitengeneza. Alafu kumbuka, ulinifuata wewe mwenyewe unahitaji kazi, mimi sikukufuata mzee. Na unaelewa kabisa kazi zetu hizi za madawa ya kulevya, ukishaingia ni ngumu kutoka. Kuna mawili tu, upoteze uhai wako au uendelee kufanya kazi. Mimi nafikiri haina haja ya kuzungumza sana kwa sababu naelewa utaratibu. Alafu wewe unaelewa nini maana ya mkataba? Eh? Kumbuka tunafanya kazi hizi, wewe unafanya kazi humu ndani mtaani hapa. Wewe unafikiri mimi nikuache kirahisi tu? Eh? Bora hata wenzio wanafanya kazi mipakani, ni rahisi kupotezea, lakini sio wewe. Unafanya kazi kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo wewe nikikuacha unaweza kuwa ni sumu kwenye maisha yangu. Mimi siogopi kukupoteza wewe, na sio wewe tu, hata watu wa karibu nitawafuta kabisa.
Kama utakuwa serious na ninachokwambia. Wewe ni kijana mdogo sana kwenye kundi langu na sikuhofii kwa lolote. Yaani ni panya mdogo sana. Yaani ukicheza kidogo tu mimi nakupoteza. Na kama utakaidi, hapo ndo utaelewa nini maana halisi ya maneno yangu.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola.
Amina, kwema?
Aibu yenu nyinyi
Kwema.
Ah, leo hujachangamka, kama kuna tatizo hivi. Hebu niambie una shida gani?
Amna, wala hakuna shida yoyote, niko sawa.
Mimi nakufahamu kwa muda mchache, lakini nimekuzoea Amina. Najua ukiwa sawa, najua kama hauko sawa. Kwa sasa hivi hauko sawa eh? Niambie basi una shida gani?
Mayasa, mimi niko sawa. Simona natabasamu, nipo sawa mbona, wala hakuna shida yoyote, niko sawa.
Sawa, nakuja.
jua ninapoishia, kula kwangu mpaka chomwe na jua, riziki yangu jua ninapoishia. Muuza makopo, muuza makopo, inauma. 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 Masikini dada yangu, masikini rafiki yangu, yeye ndiyo ndugu yangu mimi.
Amina, uko sawa? Unajua sisi ndo ndugu zako hapa. Wewe sasa hivi umeshakuwa familia yetu. Jambo lolote linalokufika lile baya, liwe zuri, liwe la kuhuzunisha, la kufurahisha, tunabidi tushare hisia. Hautaki kukaa kimya kabisa. Tuambie bwana, si ndio Masa? Tuambie bwana, kuna jambo ambalo nalipitia sasa hivi, siko sawa. Sisi tutakusaidia hata kama hatuna uwezo wa kukusaidia labda kwa pesa, tutakusaidia kimawazo. Kama ni vita na ngumi, tunaenda kupigana sisi. Oh, sisi sio watu wazuri kwenye hiyo michezo ya ngumi. Yaani tunaingia kabisa pale tunalivaa jambo lako.
Yaani sisi achana na sisi kabisa.
Unajua situation ya Amina imenifanya nikumbuke mbali sana. Kipindi nilipokuwa mdogo pale, nilikuwa sasa nikimisi zile hadithi tamtamu alizokuwa nikinisimulia bibi na babu. Unajua nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nafanya michezo kama ya Amina. Nafika nyumbani nimenuna vibaya mno. Yaani wewe usiku siongei, nimetulia zangu hivi tu. Watanisemesha, nimetulia tu. Watanisemesha, niko hivi. Bibi ndo alikuwa anawahi kutambua, si mke wangu. Anajua bana leo mume wangu hayuko sawa. Inabidi sasa nimpe maneno fulani hivi matamu ya mahaba ili nikae sawa. Akawa kuna stori yake nzuri wanapenda kunisimulia.
Hiyo hadithi nilikuwa naipenda vibaya mno. Kwa hiyo sasa ile hadithi ilikuwa inaanza. Habibi alikuwa anaanza, unajua mume wangu hapo zamani za kale. Yaani nikisikia neno lile tu, mimi tena hapo hoi. Hapo sasa nakaa mkao mzuri, kama nilikuwa sijala naanza kuhisi njaa. Ile hadithi ilikuwa inamuhusu Sungura na Ngiri. Sungura na Ngiri walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Siku moja katika maisha yao wakapanga safari ya kwenda safari ya mbali sana, safari ambayo hawajui wanapoenda. Kwa hiyo kila mmoja hapo akabidi achague sasa kitu cha kubeba. Sungura yeye akabeba maji, akabeba dumu la maji, akabeba na vyakula kidogo baadhi, pamoja na ngiri. Kwenye safari, wakati wako safarini, sungura kwa hiyo yeye alikuwa mwema sana. Kwenye vile vyakula akawa anashare na ngiri. Kweli safari ikaenda mpaka vyakula, safari ilikuwa ni ndefu sana, vyakula vikaisha. Kwa hiyo ikabidi sasa waanze kula vyakula vya njiani wanavyokutana navyo. Sungura alikuwa ni mjanja. Kwa hiyo kila anapozunguka mbele unakuta labda mbele anaona chakula fulani. Akawa anamwambia ngiri, unaona pale hivi kuna miwa? Ile miwa ni ya kwangu mimi nimeiona. Umeona? Kabla ya sungura nilikuwa nataka nisahau kidogo. Kabla ya sungura kuanza kuona, ngiri ndo alikuwa wa kwanza kuona chakula hivyo. Ukiona kile chakula, sungura akamwambia, bora umepata chakula ndugu yangu, tule tuna njaa. Ngiri akamwambia, hapana, hiki chakula kinanitosha mimi peke yangu. Ya kwanza, ya pili. Sungura akaona kumbe ngiri ndo design yake alivyo, kumbe yeye ni mchoyo bwana. Sungura naye kwenda safari ya mbele naye akaona chakula. Baada ya kupata chakula pale, akamwambia ngiri, bana, mimi nimeona miwa mbele pale, ile sasa hivi ni ya kwangu. Kumwangalia ngiri, ngiri anamwambia, haha, uone mimi nimeanza kuiona, uone naichekelea. Ngiri alikuwa ana meno yametoka hivi nje, kwa hiyo muda wote anaonekana kama anacheka.
Kwa muda wote
Anafanya hivi. Kumbe ndo alivyo sasa. Kwa hiyo akaa na mwili sungura. Sungura akasema sawa. Wakaenda mara ya pili, sungura akaona tena. Ngiri akampiga vile vile. Haha, ile nimeiona mimi, uone naichekelea. Mara ya tatu sungura akaona sasa huyu yeye kila nitakachokiona mimi anasema amekiona. Sungura akaona mbele kuna karanga. Akamwambia ngiri, wewe umeona nini sasa hivi? Ngiri akamwambia, sijaona chochote. Sungura akamwambia basi sawa, kama hujaona chochote mimi nimeziona karanga. Ngiri akamchapa tena, haha, mimi ndo nimeziona, uone nazichekelea. Kwa hiyo safari ikaendelea, ngiri akawa ameshiba sana na sungura akawa mwenye njaa. Kufika mbele wakakutana sasa na simba ana njaa, hajapata chakula chochote. Sasa yule simba kutokana na udhaifu wa sungura, ngiri akafanikiwa kukimbia, akamkamata sungura. Sungura si ni mjanja? Akamwambia sasa mimi nitakusaidia, mimi nyama yangu kila wala hata hutoshiba kwa chochote. Mimi nitakusaidia upate nyama yule ngiri. Umeona eh? Sawa sawa. Sungura akaachiwa kweli na simba, akamfuata ngiri. Umeona? Kumfuata ngiri, wakaenda pale, akamwambia nimefanikiwa kumtoroka. Kumbe simba anakuja nyuma, nimefanikiwa kumtoroka na nini? Umeona? Sasa sungura akamchezea mchezo nani? Akamchezea mchezo ngiri. Wakakamatwa na simba. Kukamatwa na simba, kila ngiri akijitetea, sungura anamwambia hapana, uone anakucheka, huyo muongo. Ngiri ndo akasema hapana jamani, mimi niko hivi hivi ndo meno yangu. Hakuna, anakucheka na hapo. Ngiri akaliwa. Kwa hiyo ile hadithi ilikuwa inanifundisha kwamba usiwe binafsi, usiwe mchoyo. Chochote unachokipata huko na ndugu yako share. Usitumie udhaifu kuwadhulumu watu. Ndicho nachomwambia Amina hapa. Umeona ulivyofurahi? Sasa na wewe unatakiwa ushare na sisi ndugu zako. Tuambie bwana, nina 1 2 3 zinanisumbua. Uone kama ni ngumi. Msimlie.
Sisi watu wawili kama watu 10, yani kama watu 100. Tushindwe jambo sisi.
Huyo amekomaa huyo, muone tu hivyo hivyo huyo. Anavunja nazi huyo kwa ugoko.
Alvin. Asante.
Tatizo moyo, shida ni moyo, tatizo moyo.
Tatizo moyo, tatizo moyo wake unaomsumbua, unaomsumbua.